Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Neno utakaso, neno kutakasa ni kutenga. Kutokana na neno utakatifu, na maana yake ni kukutenga. Ndiyo,
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
nimekutenga, nimekuchagua, nimekutofautisha na wengine kuwa nabii wa mataifa. Kusudi ambalo Yeremia alipasa kuishi ni kuwa nabii, na tunaona kumbe yeye alikuwa nabii wa mataifa. Inawezekana ukawa nabii wa Dar es Salaam, wa Tanzania, lakini sio wa mataifa, sio wa nchi zote. Kwa maana ya kwamba Bwana atakutumia kwa mambo yanayohusu Dar es Salaam, kwa mambo yanayohusu Tanzania, hata kutumia kwa mambo yanayohusu Amerika, kwa mambo yanayohusu Waarabu wa Far East. Oh, haleluya! Tunapoishi baada ya kumpokea Yesu Kristo, lazima tufanye kazi, tutimize kusudi ambalo Bwana aliweka ndani yetu. Luka sura ya kwanza na mstari wa 15. Biblia inasema tunaangalia mtu mwingine ambaye Bwana alimtenga, alimchagua, akampa kazi maalum, na katika kuishi kwake hakika alitumikia kusudi hilo la Mungu. Tunamwangalia Yohana Mbatizaji. Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Neno la Mungu linasema,
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
kwa sababu Yohana Mbatizaji, mtoto ambaye atazaliwa na Elizabeth, atakuwa mkuu mbele za Bwana.
hata kunywa divai wala kileo,
Yeye atakapozaliwa, Mungu anamwambia Zekaria ajitenge na dhambi.
naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tumboni mwa mama yake.
Akiwa tumboni mtoto huyu atapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. What a divine inspiration. Endelea.
Mstari wa 16, na wengi katika Waisraeli
Sikiliza kusudi la kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji.
atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Ndio.
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya
Atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya. Maana yake atatangulia, atazaliwa kabla ya Kristo, atatengeneza njia. Oh, atatayarisha huduma ya Yesu Kristo. Oh, amina.
na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia wasi akili za wenye haki, na kumweka Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Eliya Mbatizaji ambaye alizaliwa, Biblia inasema akibeba roho ya Eliya na akitimiza unabii wa Malaki sura ya 4 mstari wa 5 ya kwamba kabla ya kuja Yesu Kristo Bwana atamtuma tena Eliya. Eliya aliyekuja ni Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni watakatifu? Nyosha mkono kama wewe ni mtakatifu. Kwa hivyo nikiuliza kama wewe ni mtakatifu na wewe umenyosha, maana yake ni kwamba moja, unajua kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yako na unalitumikia. Mbili, unaishi maisha ya kujiepusha na dhambi. Is that the case with you? Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo kwako. Naongea na mtu mmoja hapa. Haleluya. Mambo hayo mawili, unalitumikia kusudi la Bwana na unajitenga na dhambi. Tunaona namna Mungu alimwambia Zekaria kuhusu mtoto ambaye mimba yake ingetungwa na mkewe Elizabeth, kwamba mtoto huyu umfundishe wakati atakapoanza kupata ufahamu ya kwamba yeye na dhambi, yeye na uchafu, mbali mbali.
Oh, haleluya. Na kila aliyepata neema ya kuitwa mwana wa Mungu sawa na neno lake katika Yohana 1:12 anapaswa kuwa mtakatifu. Utakatifu ni jina la Mungu. Kwa hivyo unapaswa uitwe Gloria mtakatifu. Unapaswa uitwe Jackson mtakatifu. Oh, haleluya! Kwa sababu baba yako jina lake ni mtakatifu. Ufunuo 4:8.
Biblia inasema,
Ndio maana kuna madhehebu unasikia Mtakatifu Yusto, Mtakatifu Paulina. Oh, haleluya. Amina. Wana maana ya kulisimamia andiko hili, wanafuata kwa 100% ni jambo jingine, lakini wanasema wao wametengwa, amina, na Bwana, na wanaishi maisha ya kutokutenda dhambi. Ufunuo 4:8 Biblia inasema
na hawa wenye uhai wanne,
wenye uhai wanne,
kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliye.
ndio aliyoko na atakaye kuja. Haleluya. Hawasemi Mungu, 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 wala hawatamki Yesu, Yesu, Yesu. Jina wanalolitamka ni mtakatifu, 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 na wanafanya hivyo mara tatu mara tatu, ni kama nyimbo: mtakatifu, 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 mtakatifu. Yaani kama vile wenzetu wanavyofanya, basi ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Oh, haleluya! Isaya sura ya 6 mstari wa 3, Biblia inasema
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
dunia yote imejaa utukufu wake. Oh, haleluya! Neno utakatifu ni neno ambalo limetokana na neno la Kiebrania kados, Qados. Na maana ya kados ni kuchaguliwa, kutengwa, kutofautishwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kados in Hebrew ni kuchaguliwa, kutengwa, kutofautishwa. Oh, haleluya. Kwa hivi haipaswi tu utasema unajitahidi kuishi maisha ya kutokutenda dhambi. Biblia inasema kwa maana ya utakatifu lazima hata mtu akikuangalia kwa macho hivi, kwa macho hivi, aseme huyu ni mtakatifu. Yaani ukikaa katikati ya watu, kama unakwenda Kariakoo, ukafika katikati ya watu wengi soko la Kariakoo, mtu akianza kuongea na wewe anasema huyu ni mtakatifu. Mara nyingi nimekuwa nikiongea na watu katika mambo ambayo sio watumishi wa Mungu, katika kazi, naingia ofisi, nikianza kuongea Mtu anauliza, wewe ni mchungaji? Nasema hakika. Haleluya. Kwa kuongea tu ama kwa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa kuvaa kwako. Hebu fikiria ukutane na mimi Mwenge nimevaa pensi hapa. Hata nikiongea na mtu anaweza hata akafikiria kwamba mimi ni mchungaji. Hakuna mchungaji anavaa pensi alafu akaenda Mwenge. Haleluya. Ukisoma neno la Bwana kulitafsiri kuna mambo mengi ya kuangalia. Lakini Biblia inasema lazima tutofautishwe na ulimwengu huu. Inawezekana kufanya kitu fulani sio dhambi, lakini kama wanaofanya kitu hicho ni wachawi, usifanye. Inawezekana kutenda kitu fulani ama kutamka neno fulani sio dhambi, lakini kama wanaotamka ama wanatenda jambo hilo ni wahuni, wapiga muziki wa kizazi kipya, huwezi kufanya hivyo, kwa sababu watashindwa kujua wacheza singeli ni watu gani na waliookoka ni watu gani. Oh, haleluya. Kama Harmonize na Diamond Platnumz wanaweka nywele zinakuwa za goldi, mara ndevu za kijani huku goldi, na wewe ukaweka, hujatofautishwa na wao. Oh, haleluya. Kwa hivyo unaweza ukashangaa unapita mahala unaalikwa na wewe uende ukafanye dansi mahala fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, Biblia inasema, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, neno la Mungu linasema,
Mstari wa 23 Biblia inasema, Mungu wa amani
Mungu wa amani
mwenyewe awatakase kabisa,
awatenge, awatakase, awasafishe, awaoshe.
nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili.
Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe vitu vingapi vinapaswa kutakaswa? Cha kwanza,
Nafsi,
cha pili, cha tatu.
roho, mwili.
Oh, haleluya. Amina. Kumbe hata mwili unatengwa kwa ajili ya Kristo, maana imeandikwa, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama ambavyo tunajenga nyumba, kwa mimi ninapenda rangi nyeupe. Rangi nyeupe ni hivyo tu, ndio rangi yangu. Kuna mwingine anapenda rangi anayoipenda. Kwa hivyo nyumba yako utaipaka rangi, kama ni ndani ni nje. Nyumba ukiona inachafuka unafanyaje? Nafuta. Ndivyo ambavyo Bwana anakuona, anakuona wewe kama hekalu lake, na hawezi kutamani kukaa katika hekalu chafu. Wanaosema wokovu ni roho, Mungu ni roho, mambo ya mwili hayana maana yoyote, wanakosea, maana sio neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba ili uweze kulitafsiri neno la Mungu vizuri, andiko lazima litafsiriwe na andiko. Ili uweze kuwa na neno linalohusu imani kwa ajili ya watu wa Mungu, mstari mmoja wa Biblia hautoshi kusema ndio ama hapana. Biblia lazima ijijibu yenyewe. Lazima utafute vitabu vingine, mistari mingine inasemaje kuhusu jambo hilo. Oh, haleluya! Kwa sababu Biblia haijipingi. Kwa hivyo neno tuliloisoma utaliona katika Wakorintho wa pili sura ya 7.
Mstari wa kwanza lisome. Oh, haleluya. Kwa hivyo lazima lihakikiwe na andiko jingine ama litafsiriwe na andiko jingine katika Biblia, ndipo utakapoweza kuweka msingi. Kwa hivyo lazima tuwe watakatifu katika roho, nafsi na mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Ninahitaji watu wanaonisikiliza, kwa sababu sihitaji kuandika sana, kuwa nasoma lile linalokuja Roho Mtakatifu anayoileta kuhusu somo, ndio nakwambia na andiko. Oh, haleluya. Na pengine yote yaliyoandikwa hapo yanaweza sifundishwa akafundishwa ambayo Roho anayaleta. Amina. Wakorintho wa pili 7, soma mstari wa kwanza. Biblia inasema
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
ahadi hizo. Ahadi gani? Moja ya kurithi ufalme wa mbinguni. Ahadi hizo maana yake ukisoma sura ya 6 mistari ya mwisho, aya ya mwisho, utazikuta ahadi. Ndio maana ahadi hizo zipi? Alikwisha tangulia kuzitamka. Endelea.
na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho.
Uchafu wa mwili ni nini? Takasa uchafu wa mwili. Nafsi, tunaitakasaje nafsi? Tunautakasaje mwili? Na neno utakaso ni kutengwa. Oh, haleluya. Ni kufanyaje? Ni kutengwa. Bwana kubariki, waweza kuketi. Biblia inasema namna ambavyo unaweza ukajipima ya kwamba wewe ni mtakatifu ama la. Kipo kipimo kimoja kikubwa. Oh, haleluya. Na kipimo hiki ni ujiulize, unapokuwa kazini peke yako, kwenye chumba, kwenye ofisi ya peke yako, unapokuwa nyumbani peke yako, unapokuwa umesafiri uko peke yako, unapokuwa unalima shamba uko peke yako, ni mambo gani unayafanya? Kipimo kikubwa cha kujua kama wewe ni mtakatifu ama la ni mambo unayoyafanya ukiwa sirini. Haleluya, haleluya. Mambo gani unafanya ukiwa sirini? Maana unaweza ukaja hapo umetumika kilemba kikubwa kama cha Nigeria, kwa nje ukaonekana mtakatifu, na unaingia umuko. Hamjaona mtu akipanda madhabahuni anakuja sasa, sijui anajificha nini? Paa liko mbali sana. Oh, anakuwa anaonyesha unyenyekevu nini? Ehe. Yaani hata watu waone kwa macho yeye ni ehe. Huo unyenyekevu unao ukiwa sirini. Ukiwa hapa maneno yako mazuri yanavutia. Ukiwa peke yako na watu hawakujui, unawawasha. Hawakujui. Umekwisha wawasha wangapi wewe? Kwenye simu, ana kwa ana, lakini ukiwa mbele ya mchungaji, la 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 la. Yaani unaongea kiasi kwamba ninakugusa hata kwenye paji la uso. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waefeso 5:12.
Kwa hivi utakatifu lazima uchukuliwe kwa ujumla wake. Tunapoenenda vema katika mwenendo wa macho yanayoonekana, unasema hauvai miniskirt, unasema unavaa vizuri, unasema hauigi mataifa, hiyo haitoshi. Unasema mimi sivai suruali, hiyo haitoshi. Sivai mavazi ya kikahaba. Oh, haleluya! Kama inavyosema Mithali 7:11, mavazi ya kikahaba. Lakini ukiwa sirini unafanya nini? Moyo wako, nafsi yako inawaza nini? Oh, haleluya! Umefika Waefeso 5:12.
Biblia inasema, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena.
Yaani unayoyatenda. Hebu mgeukie jirani yako, muulize je, muulize je, hili neno linakuhusu mwenzangu? Kama wewe ni mwanamke shoga, linakuhusu? Yaani unayotenda sirini ni aibu hata kuyanena. Kasema ni aibu. Basi leo ni siku nyingine ya utakaso. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Soma Zaburi ya 55:21. Tumeona ya kwamba utakatifu ni kutengwa na Bwana kwa ajili ya kazi yake. Mungu ameweka ndani yako vipawa na karama, na ndio kusudi la Bwana unalopasa kulitimiza ukiwa hai. Lakini utakatifu ni usafi unaotokana na kuishi maisha mbali na dhambi. Biblia inasema Zaburi ya 55:21.
Kinywa chake ni laini kuliko siagi,
Hebu sikia, yani akiongea na wewe, unajua siagi sio ile ya karanga, ile ya karanga na vipunje punje. Siagi ile ukimimina hivi inadondoka laini.
bali moyo wake ni vita.
Moyo wake ni nini?
Ni vita. Maneno yake ni mororo kuliko mafuta, bali hayo ni panga wazi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kwamba mwanadamu anaweza akaonekana kuwa mtakatifu machoni pa Bwana, machoni kwa wanadamu, lakini mbele zake hafai. Haleluya. Lakini Mungu aonaye sirini atahukumu. Warumi 2:16. Mungu aonaye sirini atahukumu. Kwa hivi mimi naomba niwaambie tu ya kwamba mara nyingi Bwana huwa ananionyesha baadhi yenu naonekana mna mavazi meupe kanisani, lakini hey, mnanipa kazi ya kuamka saa 8 usiku na kuombea rehema. Warumi 2:16 Biblia inasema,
Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Lakini wewe ukiwa unaitwa
haleluya. Biblia inasema Mungu atahukumu nini?
siri za wanadamu.
Atahukumu siri. Na hili ndio neno kubwa, kumbuka, Mungu atahukumu siri, kwa sababu Wakristo wa leo wanafanya mambo yasiyompendeza Bwana sirini. Yaani mtu anaweza akafariki, mchungaji akasimama akasema huyu ameenda wapi? Subiri Yesu atakaporudi.
Utamtafuta huyo mtu utamuona. Mungu anahukumu mambo unayotenda sirini. Angalia yale unayotenda, unayonena ukiwa peke yako, ukiwa na watu ambao hawakufahamu. Utajiita mtakatifu. Utakatifu wako sio kwa sababu unaabudu kwenye madhabahu hii ya moto. No. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorintho wa pili 6 mstari wa 14. Kataa mchanganyiko ama ushirika na watu ambao si watakatifu. Biblia inasema
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 18. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Una hakika umesoma andiko nililotamka? Hilo naweza nikalitamka kichwani tu. Rudia, msomaji wa Biblia.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Ndiyo.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Amina. Msifungiwe nira na moja ya maombi makubwa ambayo Yesu alituombea kwa Baba yako katika Yohana 17. Na Yesu anasema, Baba, siombi ya kwamba uwatoe duniani. Haleluya. Siombi ya kwamba uwatoe duniani. Hatutatoka duniani. Nami ninanena kwa ajili yako ya kwamba utatimiza kusudi la Bwana alilokuwekea. Oh, haleluya. Haijalishi unaishi katikati ya kizazi kilichopotoka, katika jamii ambayo haijui Mungu, marafiki waliokuzunguka, wafanyakazi wanaofanya kazi nao katika kampuni moja, shirika moja, ofisi za serikali, haijalishi soko ambalo wanafanya kazi, wanaokuzunguka, mnaouza nao pamoja, ambao ni majirani, frame zenu zinakaribiana, wanaenenda vipi? Bwana hakunena ya kwamba tutoke tusiishi nao. Mungu hakutaka kututayarishia Gosheni yetu, lakini akasema giza na nuru, oh haleluya, haviendani. Wala huwezi kumlinganisha Yesu na Beliari. Amina. Kwa maana ya kwamba wanayoyatenda tusiyatende, wanayoyanena, wanayoongea kinyume na neno la Mungu yasitoke kwenye kinywa chako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yale ambayo Ni chukizo mbele za Bwana. Usiyachukue. Wanawake, niwape mfano. Mtu anaweza akawa hayuko kwenye ndoa ama ametoka kwenye ndoa, halafu akakufundisha namna ya kuishi na mume wako. Mtu anaweza sio wa imani yako, ni rafiki yako, mume mmoja mke mmoja, wao inaruhusiwa mume mmoja wake sita, wao inaruhusiwa mke mmoja wanaume watatu. Sasa ndio rafiki yako ulisoma naye, unaishi naye. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kuchukua mawazo ya mtu ambaye sio wa imani yako? Jitenge naye, usifungiwe nira naye. Hiyo ni nira. Oh, haleluya! Siku moja nikawaambia watoto wangu wanawake nyumbani, mabinti kina Elisa, hata Jumapili iliyopita wamepiga nyimbo hiyo hapa kanisani. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Niwauliza watoto wangu, lini mliambiwa hamwezi? Imeandikwa wapi kwenye Biblia ya kwamba wanawake hawawezi? Kama Yesu aliwatumia kuwa wainjilisti wa kwanza kuhusu ufufuo, na ufufuo ndio jambo kubwa katika Ukristo. Kama Yesu asingelifufuka, hakuna Ukristo, na imani hii ni imani iliyokufa. Ndio maana tunasema wote wanaowaamini manabii, mitume ambao wako ardhini, imani yao iko wapi? Manabii, waamuzi, wanawake wako kwenye Biblia. Kitu gani mliambiwa hamwezi? Na nikawaambia ni roho ya kuzimu, ni roho ya dunia, ni roho ya kushindana na mwanamume. Ukiwa kwenye ndoa udhani ya kwamba wewe na yeye mnalingana. Ni roho ya kipepo, ni roho ya shetani. Mtapata vyeo, ni chochote kile, ni sawa, lakini yapo mambo ujiepushe nayo. Wakati ule yalianzia Beijing. Oh, haleluya! Tunalifuata neno la Mungu. Mnaweza mkawa wafalme. Leo Tanzania inaongozwa, mfalme wa Tanzania ni mwanamke, si ndio? Oh, haleluya! Na sasa anaiongoza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kuwa mawaziri, mnaweza kuwa maaskofu, lakini neno tunaweza lina maana ya ushindani, lina maana ya ugomvi ambao shetani anataka kuuleta kwenye jamii, watu waende jehanamu. Utakatifu, yale yanayoonekana unayoyafanya sirini na unayoyafanya mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka neno utakatifu kwa Kiebrania ni kados, kuchaguliwa. Wewe umechaguliwa na Yesu Kristo. Kutengwa, umetengwa kutimiza kusudi la Bwana. Kados maana yake ni kutofautishwa. Oh, haleluya! Siku ambapo Yesu atahukumu, Biblia inasema kila kazi itapimwa. Leo Korinto wa kwanza 3. Nikawaambia watu fulani ya kwamba atapima namna ambavyo ulisimama katika utumishi wako. Kama alikupa uchungaji, ulikuwa mchungaji. Kama alikupa uimbaji wa kimataifa, uliimba ukawa mwimbaji wa kimataifa. Kama alikupa karama ya uponyaji, Je, ulisimama katika nafasi yako? Hiyo ndio kazi itakayopimwa. Maana wapo wanaokufa wamezaliwa kwa wainjilisti, anaishi miaka 60, anakufa hajawahi kuhubiri hata siku moja, atadaiwa. Hicho ni kifo kabla ya wakati. Kifo kabla ya wakati ni kufa wakati hujatimiza kusudi la maisha yako. Sikia nikwambie, haijalishi kifo kinakukuta ukiwa na miaka 20, 50. Kama umetimiza kusudi la Bwana, oh, it's okay. It's well. Amina. Wewe ni mwimbaji, unaimba. Bwana amekutenga kuimba, unaimba. Huimbi. Unajitahidi kujiepusha na dhambi, lakini kwa uimbaji wako Mungu alitaka ayaokoe mataifa, awaokoe watu. Kuna mtu tu atasikia unavyoimba aseme, oh, dada yule, kijana yule, hakika namtumikia Mungu, ninatamani kuwa kama yeye. Akaacha dhambi zake, akaacha njia zake mbaya, na yeye akamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kusudi lako ni kwamba Bwana atakupa fedha uwatunze watu. Wapo watu ambao Mungu ananena katika Isaya 43 mstari wa 3 mpaka ule wa 5 ya kwamba atawaleta watu kutoka Misri na Kushi kwa ajili yako. Unafanya jambo la kuwatunza watu wenye shida, unafanya jambo la upatanisho, unafanya jambo la kuwalea watu. Hilo ndilo kusudi. Kwa hivi tashangaa kazi inapimwa, Biblia inasema inateketea kwa moto, inapimwa, inateketea. Unasema Yesu, mbona nilikuwa ninafanya kazi? Ni kweli ulifanya kazi kwa bidii, lakini hukufanya kazi niliyokutuma. Hebu fikiria uajiriwe na mtu asubuhi mpaka jioni, Unajishughulisha na mambo mengine tu makubwa, akirudi, nilikupa kazi hii, sijafanya, nilikuwa nafanya hii. Sema no, hiyo sio kazi niliyokupa. Unaweza kwenda mbinguni lakini kwa shida, ikawa kama kwa moto, ikawa kama kwa rehema. Mwombe Bwana ujue umetengwa kwa ajili gani. Usipoteze muda wako ukaishi miaka ambayo Bwana amekupa duniani na ukaondoka ukidhani kwa sababu una degree 2 ndilo kusudi. Soma, lakini Mungu hakuleta duniani kusoma. Hiyo kusoma ni njia ya kutimiza kusudi la Bwana. Oh, haleluya. Fanya biashara sana, lakini jiulize kama unatimiza kusudi la Bwana. Uwe tajiri, jiulize. Uwe maskini, jiulize, unatimiza kusudi la Bwana. Kwa hivyo yeye ambaye ni maskini lakini amepewa karama ya kuisafisha madhabahu, amepewa karama ya uombaji, akaishi hivyo hata kama hali yake ni mbaya. Oh, huyo mtu atavikwa taji ya kujionea fahari inayong'ara na kumelemeta. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Muulize jirani yako, je, wewe umetengwa kwa ajili gani? Mwambie hivi, ulizaliwa kutimiza kusudi gani? Haleluya. Amina. Naona Janet amekosa mtu wa kumwambia. Sijaona ukimwambia. Mwambie jirani yako. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka vipawa. Vipawa ni talents. Vipawa ni zawadi ambayo hata ni ya kimwili. Wengine wanakimbia, wengine wanafanya biashara, wengine ni viongozi. Mungu anaweza akawa amekutenga kuwa kiongozi, kuwa mbunge, kuwa mkuu wa mkoa, kuwa waziri. Mungu anaweza akawa amekutenga kuwa mfanyabiashara mkubwa, ili uje ujenge makanisa, ili uje ufadhili injili. Oh, haleluya. Na wengine kama sisi, pamoja na kwamba tulisoma tukaenda huku tukaenda huku tukaenda duniani tukaenda duniani, mwisho akasema kulia geuka, kaa tayari. Haleluya. Bwana awabariki sana.
Kumbuka nimesema utakatifu ni kutengwa na Mungu kwa ajili ya kazi yake, na usafi unaotokana na kuishi maisha mbali na dhambi. Utakatifu ni wa roho, nafsi na mwili. Oh, amina. Mungu ataipima kazi yako kama umetimiza kusudi ambalo Bwana alikuleta. Yeremia alikuwa nabii wa mataifa. Yohana Mbatizaji alitimiza kusudi akiwaambia watu ametumwa. Oh, haleluya, kuiandaa njia ya Mwokozi wa ulimwengu. Paulo alijua katika Wagalatia 1:15 ya kwamba alitengwa kwa ajili ya Bwana. Nawe muombe Mungu aseme na wewe. Watu wanaweza wakakwambia kipawa chako, wanaweza kuambia huduma yako, wasikilize. Sio lazima iwe imetoka kwa mchungaji, lakini Bwana anaweza akamtumia mtu yeyote kukwambia lile kusudi ambalo wapaswa kulitimiza. Kama kuna swali, karibu. Karibu mwalimu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nakupongeza askofu, Mungu akubariki. Maana ni somo zuri, lakini kuna mahali nitaka ufafanuzi zaidi. Moja ya masuala ambayo huwa najiuliza na nimeliuliza mara sana, na leo naomba niulize tena, kwa sababu yawezekana majibu ninayopata ni kwa bado sijaridhika. Somo linasema linahusu mambo ya utakatifu, kwamba tunapaswa kuwa watakatifu na ikiwezekana tubalance, yani tu maintain utakatifu. Sasa swali langu ni la kwanza ni kwamba namna gani naweza nika maintain utakatifu? Yani mimi ni mtakatifu. Sasa ile ya kuwa naanguka anguka, yani nakaa mimi mwenyewe nikijitathmini naona hapana, hapa sijafiti. Namna gani naweza nika maintain, yani nikawa mtakatifu moja kwa moja? Ndio swali la kwanza. Swali la pili ni namna ambavyo umezungumzia habari ya karama na huduma na malengo ya sisi kuwepo duniani. Sasa unajua shida inakuja kwamba yawezekana sio mimi tu, wengine tupo tu hapa duniani, lakini hatujui tuliitwa kwa lipi, na tukijaribu kupapasa kila kona tunaona bado hatufiti. Sasa hapo labda utusaidie kwamba namna gani mimi nitaelewa kwamba Mungu alivyoniumba alinileta niwe mwalimu au niwe mwimbaji au niwe mpiga makofi humu kanisani au nifanye kazi gani? Hapo ndio huwa tuna kidogo kuna shida. Asante.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Imeandikwa katika Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo njia moja ya kuwa mtakatifu ni neno la Kristo likae kwa wingi moyoni mwako. Oh, haleluya. Haleluya. Hilo ndilo la kwanza, neno. Jambo la pili ipo katika Luka 18. Tanza tu mstari wa kwanza. Ni kuishi maisha ya maombi. Ya nini? Ya maombi. Tena sio maombi tu, maombi na kufunga. Nilitaka kuanza kuendelea jinsi ya, lakini muda wetu unatuzuia. Oh, haleluya. Sio kitu rahisi tu uishi na mtu rafiki yako anatenda maovu alafu wewe usiyatende. Usifungiwe nira na wasioamini. Unajua mtu akiwa rafiki yako manake mnafanana. Mtu mmoja akasema ukitaka kujua tabia ya mtu mwangalie rafiki yake, wale wanao mzunguka. Sasa unawezaje kuishi na watu wasio na imani na wewe, watu wanaoipenda dunia na wasikuvute na usigombane nao? Unahitaji neno na unahitaji nguvu ya Bwana inayotokana na maombi. Oh, haleluya. Tena maombi ya kufunga, kwa sababu mwili huu unafishwa. Paulo anasema Katika mambo ya dhambi. Ni mwili huu unafishwa kwa njia ya neno, kuomba na kufunga. Oh, haleluya. Amina. Nilisema somo hili lina vipindi vitatu ama vinne. Kwa hivi nitaendelea. Namna gani najua kusudi la Bwana? Kama nilivyosema, baba yako anaweza kukwambia, mama yako anaweza kukwambia. Tuliona ya kwamba Mungu alimwambia Zakaria amwambie Yohana Mbatizaji. Haleluya. Alisema na baba ya Yohana Mbatizaji. Wazazi wanaweza kukwambia, mchungaji anaweza kukwambia, watu ambao mnaabudu pamoja wanaweza kukwambia. Yeremia aliambiwa moja kwa moja na nani? Na Mungu. Kwa hivyo wapo watu wanaambiwa moja kwa moja na Mungu, na wapo wengine wanaambiwa na wanadamu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Haruni, aliambiwa na Musa. Kwa Yoshua aliambiwa na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuja kuthibitisha baada ya Musa kuwa amelala mauti. Mungu akasema na Yoshua, lakini aliyemwambia huduma, aliyemweka kwenye huduma ni Musa. Mungu akaja kuthibitisha baadaye. Fanya hivi, omba, chukua siku tatu, chukua wiki moja, mwambie Bwana. Pengine hautaisikia sauti atakapokuambia. Itakuwa kama Samueli alipokuwa akiitwa na Bwana na asijue Bwana anamuita na kutaka kusema naye. Ikiwa hivyo, Mungu atatumia mtu mwingine na utaambiwa. Tena sio mmoja, pengine wawili, watatu. Wewe ni hivi, wewe ni hivi. Fanya wiki hii inayoanza kesho. Bwana awabariki. Amen. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya somo zuri la asubuhi njema hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibuni tumsifu Mungu wetu.